Ugomvi wa kanisa kati ya wanawake Euodia pamoja na Sintike na kina Clementine. Mtume Paulo anaandika nyaraka kwa Wafilipi, Wafilipi sura ya 4 mstari wa kwanza hadi wa 7, anasisitiza hawa wenye tofauti waliogombana wawe wanaongea lugha moja, wawe wana nia mamoja. Anasema ni watu ambao nimefanya nao kazi kujenga mwili wa Kristo nilipokuwa huko. Anasema hakikisheni wana nia mamoja na wanaongea lugha moja. Mstari wa 6 amesema msijisumbue kwa neno lolote zaidi ya kufanyaje? Ya kushukuru, kuomba, kusali, na hakikisheni haja za mioyo yenu inajulikana kwa Mungu. Alafu anasema na amani ya Yesu Kristo ipitayo fahamu zote. Amani ya Yesu Kristo ipitayo fahamu zote. Kwa lugha rahisi tumesema falsafa za wanadamu, sayansi ya mwanadamu, saikolojia ya mwanadamu na aina zote za maarifa zinazotokana na hekima za kibinadamu zipo chini ya amani ya Mungu au amani ya Kristo. Kwa lugha rahisi, mtu akiwa na amani ya Kristo anaweza kuleta suluhisho pale palipo na changamoto. Anaweza kuwa ni majibu pale palipo na maswali, mtu akiwa na amani ya Kristo ndani ya moyo wake. Lakini nataka tuiangalie amani ya Kristo. Amani sio kama hali fulani. Amani ya Kristo ni tabia ya Mungu. Amani ya Kristo ni roho ya Mungu inayojifunua ndani ya mtu. Ni moja ya product ya matokeo ya roho wa Mungu kuambatana na mtu. Mtu huyo anakuwa na amani na nani? Amani ya Kristo, amani ya Mungu ndani yake. Nisikize vizuri. Amesema amani hii ya Mungu, mstari wa 7 kule wa Filipi 4, amani hii ya Mungu inawahifadhi watu mioyoni mwao, inawagadi, inawalinda mioyo yao na akili zao katika Kristo Yesu. Tunaona matokeo ya maamuzi yanayofanywa na mwanadamu au matokeo ya matendo yanayofanywa na mwanadamu katika kila eneo la maisha yetu, iwe ni kwenye sehemu ya ajira, sehemu ya biashara, iwe ni kwenye familia, iwe kwenye mahusiano, kwenye ndoa, kwenye utumishi. Matokeo ya yote tunayoyawaza, kuyafikiri au kutoa maamuzi au kutenda, lazima yatokane na mioyo yetu na nafsi na akili zetu. Anasema amani hii ya Kristo, amani hii ya Mungu iwahifadhi, iwalinde mioyoni mwenu na kwenye akili zenu. Anajua amani ya Kristo ndiyo engine inayo control matokeo yoyote ya mtu anayoyafanya, aidha kupitia mawazo, kupitia matendo anavyoenenda, au namna anavyochangamana na watu waliomzunguka. Amani ya Kristo ikituongoza mioyo yetu na ikituongoza akili zetu, tunafanya yale mambo ambayo yanakuwa yana kibali machoni pa Mungu na machoni pa watu walipotuzunguka. Nisikize vizuri. Ayubu 22 mstari 21 anasema mjue sana Mungu ili uwe na amani, ndipo utakapofanikiwa. Anazungumza na kusisitiza habari za kumjua sana Mungu, yaani maarifa ya Mungu yafunuliwe ndani yetu. Amani ya Mungu inatokana na maarifa ya Mungu yanayofunuliwa kwenye mioyo yetu. Kwa kadiri tunavyomjua Mungu, kwa kadiri Mungu anavyojifunua ndani yetu, ule uhalisia wa Mungu unavyojifunua ndani yetu, ndipo tunakuwa na amani na watu waliotuzunguka na tunakuwa na amani kwenye mioyo yetu na kwenye akili zetu. Watu ambao wanakuwa katika hali ya depression, ya mikandamizo ya mawazo, confusion, hali ya kuchanganyikiwa na magomvi na mafarakano na fujo zote tunazoziona hapa chini ya jua zinatokana na mioyo ya watu Waliopungukiwa au waliokosa amani ndani yao, amani ya Mungu. Amani ya Mungu ikiwepo, hata wanandoa wanaanza kuiona raha ya ndoa. Wako watu ambao wamefanikiwa katika namna ya mwili, wako watu ambao wana elimu ya kutosha, lakini hawaishi kwa raha, hawana amani ya kuishi hapa chini ya jua. Yesu Kristo akazungumza kwenye Yohana sura ya 14 mstari wa 27, anasema amani yangu naacha, niwapavyo mimi, hii amani niwapavyo mimi, sivyo kama ulimwengu uwapavyo. Akimaanisha aina ya amani ambayo Kristo Yesu anaiachia kwa watu wake, watu hapa duniani, ni tofauti na ulimwengu. Akisema ulimwengu, anamaanisha mfumo wa hii dunia. Kuna namna serikali inahakikisha wananchi wake wanakuwa na amani. Kuna namna ufalme fulani au taifa fulani au jamii au familia fulani inatengeneza mazingira ya kuhakikisha watu wa hiyo jamii wanakuwa na amani. Lakini amani ya Kristo namna anavyoitoa ni tofauti na serikali, ni tofauti na jamii inavyotoa. Imetofautishwa kwa sababu amani ya Kristo ni Roho wa Mungu mwenyewe, ni tabia ya Mungu inayoumbika ndani ya mtu. Nisikilize vizuri. Wakati Yesu Kristo anawatuma wale thenashara kwenye Luka sura ya 10, anawatuma wawili wawili, anasema mtaingia mijini, mtaingia katika nyumba za watu. Mstari wa 5 unasema mnapofika kwenye nyumba ya mtu, mnapokuwa mnaingia, tangaza, sema amani ya Kristo iwe nanyi ndani ya hii nyumba. Amesema mnapoingia katika hizo nyumba, wabarikini, waambie amani ya Kristo iwe na ninyi katika hii nyumba. Anasema kwenye Luka sura ya 14 mstari wa 5, watakapoitikia basi amani yenu itakuwa pamoja na ninyi. Ila watakapokataa kuitikia, watakapokataa kuwapokea, amani yenu na baraka yenu mlioitangaza basi iwarudie wenyewe. Kwa nini Yesu Kristo anawatuma thenashara? Anawaambia wanapoingia watangaze amani ya Yesu Kristo. Kwa nini katika Agano la Kale mpaka Agano Jipya tunaona pale malaika wa Bwana walipowatokea watu, kwa nini neno la kwanza au sentensi ya kwanza ilikuwa inawaambia usiogope, kuwa na amani? Kwa nini walikuwa wanatangaza amani? Amani ya Yesu Kristo ni uwepo wa Mungu. Palipo na amani ya Yesu Kristo pana uwepo wa Mungu. Uwepo wa Mungu unapokuwa umeachana, umetengamana na kikundi cha watu, iwe ni familia, iwe ni ndoa, iwe ni jamii, iwe ni nchi, uwepo wa Mungu unapokuwa umeondoka, mfumo wa dunia hii hauwezi kuhakikisha amani za hao watu. Dalili ya kwamba sehemu hii au jamii hii ina amani, tutaona watu wanasikilizana, tutaona watu wanaheshimiana, tutaona watu wanajaliana. Ukiona hali ya kujaliana, ya kutosikilizana imeondoka hata katika familia, ujue uwepo wa Mungu umetawanyika mahali hapo. Na kama uwepo wa Mungu haupo, basi amani ya Mungu haiwezi kawepo. Make yeye ndiyo mfalme wa amani. Amesema kwenye Isaya sura ya 9 kuanzia mstari wa 6, amesema huyu mtoto atakayezaliwa jina lake atakaloitwa ni Mungu mwenye nguvu, ni mfalme wa nini? Ni Mungu wa amani. Amani ni Kristo, amani ni Mungu mwenyewe. Wathesalonike wa kwanza, Wathesalonike wa pili 3:16 pale imezungumza Yesu Kristo ndiye Mungu wa amani, ndiye master wa